Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tunaendelea na darasa ya kitabu cha Ghayat wa Taqrib Abi Shujaa, tuko katika nawaqidul wudhui, mambo yenye kutengua udhu. Anasema wal khamisu, ya tano, wa huwa akhiru nawaqid, ni ya mwisho katika yenye kutengua udhu. Masu farji al-adamii, kugusa tupu ya binadamu, bibatinil kafi, kwa tumbo la kiganja, min nafsi, nafsi yake, tupu yake mwenye kagusa, wa ghairi, na tupu ya mtu mwingine. Wewe mkono wako ukagusa tupu yako mwenyewe au tupu ya mtu mwingine, udhu umetanguka. Tupo jamani? Dhakaran au untha, awe mwanamume anamgusa au mwanamke, huyu mwenye kushika huyo. Masu kushika, sio kugusa, kushika. Ila mwanzo al-lams, kugusana baina mwanamume na mwanamke. Hii mas kushika. Sawa jamani? Kushika huku si kushika au inakuwa kugusa. Gusa naweza kugusa kwa kushika ni kwa hapo, kwa tumbo la kiganja. Na matumbo kidogo kushika. Hebu shika hapo, mashike hivi. Kugusa vyovyote vile, hivi hivi, hata kwa mguu unaweza kugusa. Mama, kushika kwa tumbo la kiganja na matumbo kidogo. Sawa jamani? Naam, ndio mas. Al-lams ndio kugusa. Almas, alafu kuna tofauti, khilafu, kukhtalifiana katika mas na lams. Sheikh Bajuri kaeleza kwa wazi na tutaeleza inshallah taala. Wal khamis, wa tano, wa huwa akhiru nawaqid, na ni ya mwisho katika kutengua udhu. Masu farji al-adami, kushika tupu ya mwanadamu, bibatini al-kaffi, kwa tumbo la kiganja, min nafsi, tupu yake mwenyewe kashika huyo jamaa, wa ghairi, na mtu mwingine. Dhakaran, ikiwa kashika mwanamume, yeye mwanamume kamshika mwanamume mwenzio, au yeye mwanamke kamshika mwanamume, au untha, au mwanamke, sawa ni mwanamume kamshika mwanamke au mwanamke kamshika mwanamke. Tumefahamiana eh? Saghiran au kabiran, sawa amemshika mtoto au mtu mzima, baada ameshika chombo kile, udhu umetanguka. Hayyan, sawa aliyomshika ni kwa hai, au maitan, au aliyomshika kwamba yuko maiti, yani yule aliyoshika yule kashika tupu yake alikuwa ni maiti, huyo alioshika udhu wake umetenguka. Huyo alioshika tu basi, alioshikwa udhu hujatenguka. Tutakuja kusikia. Sawa jamani? Wa lafdhu al-adami, na hili tamko la adami, saqitun, limepomoka, fi baadhi nusakhi al-matni, katika baadhi ya nuskha za matni. Ukipata nuskha nyingine za vitabu hii adami, al-adami haimo. Kwa hivyo mtu akiona mbona hivi, ndio anaeleza muda sherehe eh? Anasema wa lafdhu al-adami, na hili tamko la adami, saqitun, lenye kupomoka, manake limeanguka, fi baadhi nusakhi al-matni, katika baadhi za nuskha za matni. Wakadha qawluhu, na vile vile neno lake, wa masu halqati duburihi, pia limeanguka alipo katika baadhi ya nuskha nyingine. Sawa? Wamasu, wakadha vile vile qawluhu, neno lake, wamasu halqati duburi, na kushika kikuku cha njia yake ya nyuma. Halqati duburi, kikuku cha njia yake ya nyuma, ule mzunguko unaotoa haja kubwa, ndio inaitwa halqa, ndio kikuku. Ai al-adami, cha mwanadamu, kikuku hicho duburi ya mwanadamu. Yanqudu hii wakadha kaulu hii wakadha, sio katika iliyopomoka hii, sio katika ambayo inayotungua udhu manake, sawa, katika inayotungua udhu, sio katika imepomoka, inayotungua udhu. Tayib. Naam. Ai al-adami, hiyo tupu ya nyuma ya mwanadamu, yanqudhu ala alqawli aljadidi, ina.
Udhu unatenguka kwa kauli iliyokuwa jadidi. Kauli jadidi ni kauli ya Imamu Shafi radhiyallahu anhu wallahu wa rahimahu wa nafa'ana bih. Imam Shafi ana kauli aljadid na kauli alqadim. Hiyo alqaulu aljadid, alqaulu alqadim ni wakati yuko Iraq, wakati yuko Iraq Baghdad. Hiyo ndio ilikuwa kauli aliyotumia kule, inaitwa alqaulu alqadim. Na yeye Imam Shafi ni mtu wa Masri, kazaliwa Gaza, mfahamu. Kwa hivyo aliporudi huku kuna masaili mengine kaya rekebisha. Kwa hivyo inaitwa alqaulu aljadid. Qaulu jadid yuko huku Misri, kisharudi, kishaondoka kule Iraq, karudi kwao huko Misri. Sasa hapa anasema yankudu ala alqauli jadid, kwamba kushika njia ya nyuma, kushika kile kikuku ala qauli jadid, kwamba udhu unatenguka. Sawa. Wa ala alqadimi, na kwa kauli iliyokuwa ya qadim ambayo ilikuwa Iraki, la yanqudu, udhu hautenguki. Masul halqati, kushika kikuku kile cha mzunguko wa tupi ya nyuma, mtu akishika kile ambacho kinafunguka kinatoa haja kubwa, kile tu, sio maqadi, sio makalio. Makalio akishika mtu udhu hajatenguka, ni kile kikuku kinachofunguka kutoa haja kubwa. Lazima tuelezane kwa wazi eh? Akishika kile kwa matumbo ya viganja, matumbo ya vidole, udhu umetenguka. Hiyo kauli anasema wala alqadim, na kauli iliyokuwa qadim, la yanqudhu masul halqati, hautenguki udhu kwa kushika kile kikuku qadim, na hii haina nguvu. Mfahamu, dhaifu kauli hii, sawa. Hii ni dhaifu, haitumiki. Akishika mtu kikuku chake mwenyewe au cha mtu mwingine, udhu umetenguka. Hata cha mtoto wake mathalan, anamvisha nguo, bahati mbaya akamshika kule, udhu umetenguka. Hata ikiwa mama mwenyewe mtu alomzaa mwenyewe mtoto wake yule, sawa, mtoto wa kiume, mtoto wa kike, anamvisha nguo pampers au nini, anambadilisha nepi mathalan, kashika kikuku kile, udhu umetenguka. Sawa. Na hiyo ndiyo mu'tamad, qaulul mu'tamad, kauli ambayo inategemewa kwa Imam Shafi. Walmuradu, na makusudio biha ya hiyo kikuku, multaqal manfadhi, ni pale kwenye makutano ya ile tundu yanayotoa haja kubwa. Walmuradu biha, na makusudio ya hiyo alhalaqa, hiyo kikuku, multaqal manfadhi, ni yale makutano ya ile manfadhi. Manfadhi pale pahala panapotoka haja kwenye ile tundu, hiyo ndio inakusudiwa. Akishika mtu kwa tumbo la kiganja au tumbo la matumbo ya vidole, udhu wake umetanguka. Wa bibatini alkaffi, na tumbo la kiganja arrahatu ma butuni alasabi, ni arraha ya tumbo la kiganja inaitwa arraha. Unaona hii sehemu yote kishikwa hivyo utasikia raha mwenyewe, inaitwa arraha. Ma butuni alasabi, tena pamoja na vitumbo vya matumbo ya vidole. Wa kharaja bibatini alkaffi, na imetoka kwa tumbo la kiganja, dhahiruhu, yani nje ya kiganja hii imetoka. Akishika hii tupu ya mbele au ya nyuma kwa mgongo wa kiganja, akishika fanya ndio akigusa inakuwa sio kushika, kwa sababu kushika ni udhu haujatenguka. Ndio inasema wa kharaja bibatini alkaffi, tutarudi tena na kwa, imetoka ile kwa tumbo la kiganja, dhahiruhu, nje yake, wa harfuhu, na pembezoni mwake, wa harfuhu, na pembezoni mwake, kwenye kiganja, pembezoni humu pembezoni humu, pembezoni mwa kiganja humu tumo, akigusa kwa pembezoni. Wa ruusul aswabi, na ncha za vidole imetoka pia. Akishika kwa humu udhu hajatenguka. Nje ya kiganja, pembezoni mwa kiganja, ncha za vidole, akishika udhu haujatenguka. Tupo jamani? Wa ruusul asabi, na ncha za vidole, wa ma bainaha, na baina ya vidole humu humu humu, akishika humu udhu hajatenguka. Akishika kwa ncha za vidole udhu hajatenguka.
Tupo pamoja jamani? Fala naqla bidhalika, hakuna kutenguka udhu kwa hilo. Mfahamu eh? Fala naqla bidhalika, hapatatenguka udhu kwa kugusa, kwa kushika sehemu hizo. Ai baada tahamuli yasiri, ili kuhesabiwa hizi sehemu ni za nje, uweke viganja vyako hivi, kisha maa tahamuli yasiri, pamoja na kufanya kutumia ngumu hivi. Kwa hivyo kila kilichokuwa kiko nje hapa ndio kiko nje, na kile kwa kiko ndani kimo ndani, nazuia hivi. Kwa hivyo itakayogusa tabu kwenye kidole gumba, lakini vidole hivi ni hii matumbo viganda na matumbo vidole yote kwa kilichokuwa kiko nje, akishika kwenye tupu zake hizo, udhu hajatanguka. Nafikiri tumefahamiana eh? Tayib. Wal khamis, ya tano, narudi tena pale uliochelewa kidogo eh? Wa huwa akhiru an-nawaqid, ni la mwisho katika yenye kutangua udhu. Masu farji al-adami, kushika. Tumesema kuna kushika na kuna kugusa. Masu ni kushika, allamsu imetangulia nyuma kule. Allamsu kugusana baina mwanamume na mwanamke ndio allamsu, ile mbali. Hii almasu, masu hii ni kushika, sio kugusa. Kushika kwa tumbo la kiganja au matumbo ya vidole inaitwa masu, kushika. Hii ndio nasema masu farji al-adami, kushika kwa tumbo la viganja, kushika tumbo nini, tupu ya mwanadamu, bibatini al-kafi, kwa tumbo la kiganja, min nafsihi, sawa tupu yake mwenyewe, wa ghairi, na mtu mwingine, dhakaran, ya mwanamme hiyo tupu aliyoshika, au untha, au ya mwanamke, saghiran, ni ya mtoto mdogo, yani tupu aliyoshika ni ya mtoto mdogo, au kabiran, au ya mtu mzima. Hayyan, tupu aliyoshika ni ya aliye hai, au maitan, au aliye maiti. Wa lafdhu al-adami, na tamko la mwanadamu hii al-adami, saqitun, lenye kupomoka, fi baadhi nusakhil matni, katika baadhi ya nuskha za matni hamna hii al-adami. Wakadha vile vile udhu unatenguka, qawluhu, wakadha qawluhu, na vile vile kauli yake aliposema kwamba udhu unatenguka, wa masu halqatil duburihi, na kushika kikuku cha njia yake ya nyuma. Wa masu halqati duburihi, na kushika kikuku cha tupu yake ya nyuma, ai al-adami, cha mwanadamu, tupu ya mwanadamu ila nyuma. Yanqudhu, udhu unatenguka, ala alqawli jadid, kwa kauli iliyokuwa jadid. Kauli jadid ni kauli ya Imamu Shafi wakati alipokuwa Iraki, aliporudi Misri akatengua baadhi ya kauli zake alizozihukumu kule, ikawa inaitwa kauli jadid, na zile alizokuwa amehukumu wakati uko Iraki zile inaitwa alqaulu alqadim, kauli ya zamani. Tuko naam. Wa ala alqadimi, na kwa kauli iliyokuwa qadim, la yanqudhu masu alhalqati, udhu hutenguki kwa kushika kikuku kile cha njia ya nyuma. Lakini kauli hii dhaifu, kama mwenye Bajuri anasema, na huu pia kanukuu kutoka kwa Bajuri ambaye imeuma ni dhaifu eh. Udhu unatenguka kwa kushika pia kikuku cha njia ya nyuma, sawa tupu yake ya mtu mwingine wote, sawa eh, kwa kushika eh. Ai al-adami, kikuku cha njia nyuma cha mwanadamu, yanqudhu ala alqawli jadid, inatenguka, unatenguka udhu kwa kauli kwa jadid. Wa ala alqadim, na kauli kwa qadim, la yanqudhu masun halqati, udhu hautenguki kwa kushika kikuku cha njia nyuma, lakini hiyo ni dhaifu, udhu unatenguka. Wal muradu biha, na makusudio ya hicho kikuku njia ya nyuma, multaqal manfadhi, ni ile makutano ya ile tundu ile njia ya nyuma, multaqa makutano ya almanfadhi, ile tundu ambayo inatoa haja kubwa. Wa bibatini alkafi, na kwa tumbo, na makusudio ya hiyo tumbo la kiganja, arraha, ni ile arraha tumbo lile, maabutuli alaswabi'i, pamoja na matumbo vidole. Wa kharaja bibatini alkafi, na imetoka kwa tumbo la kiganja, dhahiruhu, nje ya kiganja. Akishika ile tupu kwa nje ya kiganja huko akaguse, udhu hujatenguka. Upo wa harfu, na pembezoni mwake, wa ruusul asabi, na kwa ncha za vidole, wama bainahuma, na bainahum. Pengine mtu kapata na wasiwasi, kavaa nguo, maana kama katoka na kitu katika njia yake na ana udhu. Sasa unaweza kashika kwa njia huko, kashika ile ale hivi, kumetoka kitu ukaona, kama kimetoka utaona, hujaona basi na udhu wako hujatenguka. Unafahamu eh?
Una pengine cha kutazamia kwa labda kuna kijiti au nini, tazama. Mtu anaweza kufanya na wasiwasi, naona kama nimechomoka na kitu hivi. Sasa huu mkono wako unaweza kugeuza hivi ile ala yako ikashika hivi, wala udhu toka hujatenguka. Ufahamu eh? Haya, watu wengine na wasiwasi unaweza kumba na udhu wako vile vile umechunga, lakini kwa sababu gani umegusa kwa mgongo wa kiganja? Ndio hii imetoka, haimo hii. Wa kharaja bi batni al-kaffi, na imetoka kwa tumbo la kiganja. Dhahiruhu, dhahir kwa mgongo, udhu haujatenguka. Wa harfu, na pembezoni mwa kiganja. Wa ruusul asabi, na ncha za vidole. Wa ma bainaha, na baina vidole mu kwenye pacha mu zote, akishika mtu humu tupu yake au pembezoni mwa kiganja humu udhu hajatenguka. Sawa eh? Ama bainaha na baina vidole, fala naqdha bidhalika, hakuna kutenguka udhu kwa hiyo. Ai baada tahamuli yasiri, yani baada ya kufanya uzito, kukutanisha viganja vyako viwili, kukutanisha kwa kutumia nguvu kubana, basi kila kilichokuwa kiko nje ndio kiko nje na cha ndani ndani. Kwa maana kile cha ndani ukishika tupu udhu umetenguka, kile cha nje ukishika tupu udhu haujatenguka, maana ni nje ya kiganja. Tumefahamiana eh? Tayib. Sheikh Bajuri sasa humu ndani anasema inma qala wa huwa akhiru nawaqid al-ishara ila anna qawluhu wa masu halqati duburihi min jumlati al-khamis kama sayati. Lakini anasema lakini inma si lingine yankudhu udhu unatenguka wudhu al-masi duna al-mamsus, udhu unatenguka ule mwenye kushika sio alioshikwa. Lao mke kamgusa mumewe ala ile kwa tumbo la kiganja, udhu wake ule mke umetenguka, mume hujatenguka. Tufahameni vizuri, kashika ala tu, sawa eh? Au kashika duburi yake nyuma, yule aliyeshika tu umetenguka, yule aliyeshikwa hutenguka. Katika masala yanakhtalifiana katika mas na al-lams. Lams ni kugusana, mas ni kushika. Lams ile tuliyopita nyuma, kugusana baina mwanamume na mwanamke, udhu katenguka. Ile sehemu yoyote ukishikana, ukigusana katika mwili, udhu umetenguka, wa mwenye kugusa na mwenye kuguswa. Hii masala ya mas ni kushika, unayetenguka udhu ni yule aliyeshika tu, aliyeshikwa haukutenguka. Tufahamu vizuri hilo moja, sawa eh? La kwanza hilo. Bikhilafi lamsi, kinyume cha lams. Lamsi fa innahu yanqudu wudhu kullu min wudhu kulli min al-lamis wal malmus, kinyume na kugusa, ambayo ile kutana mwanamume na mwanamke kugusana, unatenguka mwenye kugusa na mwenye kuguswa, sawa eh? Moja hilo inakhtalifiana sura karibu ngapi sijui kama haya. Wa hadha ahadu al-umuri thamania, na hii moja katika mambo manane allati yukhalifu fiha al-mas, yukhalifu fiha al-masu al-lamsa, ambayo inakhalifiana hii mas katika masala hayo inakhalifiana nile al-lams. Thania ya pili, annahu la yushtaratu fi al-masi ikhtilafu an-naw'i dhukuratun wa unutha. Katika sharti ya pili hapajawekwa sharti katika jambo la pili, hapajawekwa sharti katika kushikana wakhtalifiana ati kwa mwanamume na mwanamke ndio udhu ndio utenguka, bali hata mwanamume akijigusa yeye mwenyewe au mwanamume akamshika mwanamume mwenziwe udhu umetenguka. Kinyume katika lams, lams mpaka we mwanamume na mwanamke. Tuko pamoja maana ya pili hiyo. Wa unutha bikhilafi lams, kinyume na lams kugusa, fa innahu yushtaratu fi dhalika, inashartishwa lazima mwanamume na mwanamke. Ya tatu, thalithu, ya tatu yake, anna almasa qad yakunu fi shakhs alwahidi bikhilafi allams. Hii masi inaweza ikafanya kutengua udhu kwa mtu mmoja peke yake, kinyume na lams. Masi tunasema hata akijishika yeye mwenyewe udhu umetenguka, lakini lams akijigusa yeye mwenyewe udhu hatenguki mtu akijigusa sehemu yote mwenyewe, hata kwenye mapaja, kwenye makadi huko, maadamu hajagusa sehemu za tupu. Lakini akimgusa tu mwanamke udhu umetenguka. Tuko jamani? Ndio anasema bikhilafi al-lams fa innahu yushtaratu fi dhalika, yashartishwa lazima ya mwanamume na mwanamke. Thalithuha, ya tatu yake, anna al-massa qad yakunu fi shakhs al-wahid, inakuwa kwa mtu mmoja, bikhilafi al-lams, kinyume cha lams, fa innahu la yakunu illa baina ithnaini. Lams haiwezekani ile ipatikane watu wawili ndio udhu umetenguka, yani kule kugusana. Lakini masi kushika kwa mtu mmoja atakijishika mwenyewe udhu umetenguka. Saa mwanamume akijishika mwenyewe au mwanamke akijishika mwenyewe udhu umetenguka. Sawa? Rabiuha, ya nne yake, anna almasa La yakunu illa bibatni alkafi bikhilafi allams, kwamba hii almas kushika haiwi ila isipokuwa kwa tumbo la kiganja tu, bikhilafi lamsi, kinyume na lamsi kugusa. Fa innahu, hakika lamsi yakunu bi ayi juzi min albadani, inakuwa sehemu yote katika mwili. Udhu unatenguka wote kugusana mwanamume na mwanamke, isipokuwa vile vitu vitatu tu, nywele, kucha na jino. Hivyo vitengui udhu. Mtu kamgusa mkee jino au nywele au kucha, kwa sababu vitu hivi havina hisia. Sawa eh? Haya. Ndio nasema rabiha ya nne, anna almasa, kwamba kushika la yakunu illa bibatni alkafi, haiwi isipokuwa kwa tumbo la kiganja. Bikhilafi allamsi, kinyume na kugusa. Fa innahu yakunu bi ayi juzi min albadani, kugusa kwa sehemu yote katika mwili udhu utatenguka. Khamiswa ya tano yake ambayo inakhalifiana katika masi na lams, anna almasa, kwamba kushika yakunu fil mahrami, anna almasa yakunu fil mahrami, yakunu fil mahrami, inakuwa hata kwa mahram yake. Kushika hata katika mahram inapatikana. Mahram yake mtu, mtoto wake, mamake, ndugu yake, sawa, wale ambao asiweza kuoana nao ndio mahram yale. Wa ghairi, na inakuwa na kwa mahram. Bikhilafi lamsi, kinyume na kugusa, fa innahu yahtasu bighairi almahrami, katika kugusa ili udhu umetenguka, hii imehusika kwa aliyekuwa mahram yake yani, ambaye mwanamke anaweza kumuoa, akigusana naye udhu umetenguka. Lakini mas haijawekwa sharti kwamba lazima asiwe ni mahram yake. Hata ikiwa mahram yake akishika tupu ya mwenziwe udhu umetenguka, hata ikiwa ni mahram yake. Tuko pamoja. Sadisu ya sita yake, anna masal farji almaban, kwamba kuishika tupu ambayo imetolewa ala hii hapa, chombo kiko chini, hakiko kwenye mwili wa binadamu, mafahamu eh? Ehe, yanqudhu bikhilafi lamsi al-udhi al-maban, inatengua ala hii ya mwanamume imeanguka hii chini, imekatwa, haiko tena kwenye mwili wa binadamu, mtu akaishike udhu wake umetenguka. Sawa, hata kama yake mwenyewe kapatwa na ajali na udhu billahi min dhalika, pap ala yake, oh, chombo changu kiko huko, mimi itakuwaje na chombo changu hichi kakishika na alikuwa na udhu, udhu wake ushatenguka, atabaki kuwa na msiba kusikitika, lakini udhu wake pale umetenguka. Kinyume na mkono wa mwanamke ambaye wewe ni ajnabia wako, mkono wake umeanguka chini au kidole hakiko ndani mwili wake, ukauchukua ule udhu wake umetenguka, hujatenguka. Ndio masala anasema hapa, anasema masala nyete sadisu ya sita, anna masal farji, kwamba kushika tupu almaban, almaban maana yake munfasil, haipo katika mwili, ale iko peke yake nje. Yanqudhu udhu, natenguka, bikhilafi lamsi aludhi almaban, kinyume kugusa kiungo kilikuwa kimepambanuka, udhu haujatenguka. Sawa eh? Uko pamoja jamani? Hey. Haya, wenye hasha kama mnatizama tutakwenda vizuri, tutapata mtu faida hiyo. Sadisu anairudia tena ya sita yake, anna masal farji almaban, kwamba kuigusa tupu almaban maana yake kupambanuka, haipo katika mwili wake mtu tupu iko chini. Yanqudhu, akishika ile udhu umetenguka, bikhilafi lamsi aludhi, kinyume na kugusa kiungo almabani kilopambanuka, hakiko katika mwili wa mtu, hakitengui kile kiungo. Sabiu haya saba yake, almasu bilfarji bikhilafi lamsi, anasema kushika inakuwa ni kwa tupu, bikhilafi lamsi, kinyume na kugusa, fa innahu la yahtasu bihi, kugusa haihusiani kugusa tupu tu, inahusiana sehemu yoyote katika mwili. Thaminuha, ya nane yake, anna almasa, kwamba kushika, la yataqayyadu bibulughi shahwa, haijafungamanisha, haifungani manake kwa sababu ya kufikia mtu katika matamanio. Bikhilafi lamsi, kinyume na kugusa. Kushika haijawekwa kaidi kufungwa kwamba mpaka mtu awe na matamanio ndio udhu wake utatenguka kushika, eh? Ama kugusa mpaka ikafika hadi ya matamanio, akamgusa mwanamke au mwanamke akamgusa mwanamume, imekuwa sharti mpaka wafike katika hadi ya matamanio.
Mfahamu? Na hadi matamanio yule mwanamume ala yake inakunjuka, na yule mwanamke ikafika hadi matamanio moyo wake unapondoka. Sasa akiona mwanamume anaanza kuchachatika basi hapo ndio inakuwa ndio wamefika katika hadi shahwa, udhu utatenguka wakishikana wenyewe kwa wenyewe, au akaja mtu akamshika mmoja katika wale ambao anaweza kutenguana naye udhu, udhu utakuwa umetenguka, yule aliyegusa na yule aliyeguswa. Kinyume na masala ya kushika, kushika anatenguka ule aliyeshika tu basi katika tupu eh? Athaminu ya nani yake anna almasa, kwamba kushika la yataqayadu bibulughi shahwa, haifungiki na kwa sababu ya kufikia katika matamanio. Bikhilafi lamsi, kinyume na kugusa, fa innahu yataqayyadu bidhalika, inafunganika na hilo, kama taqaddam, kama ilivyotangulia. Alafu kasema tupu ya binadamu, lau kama kashika tupu ya mnyama udhu atenguki. Ana punda wake mwenyewe, ana farasi wake, anaona karegeza mwendo, anza kumfinya nyuma kwenye tupu kule, kwa matumbo viganja, udhu hajatenguka. Na yule mnyama akaona nani tena uko anashika mbio, atakaenda kwenda mbio sasa. Akili zake anaona ndio anakimbia asiguswe. Anachapusha mwendo, na yule bwana anataka ndio aende mbio, asiregeze mwendo. Sasa kamshika tupu yake. Udhu umetenguka, hujatenguka? Tupu hii lazima ya binadamu, ya mnyama hautenguki udhu. Tupu ya imani. Na tupu ya binadamu udhu utatenguka hata akigusa, akishika kwa njia kusahau. Hata anasema katika Bajuri, walau sawa, japo kwa kusahau, udhu utatenguka. Na ala ya mwanamume ni ile chombo tu kimoja kile, sio zile kengele zake. Unafahamu eh? Ni ile zile kengele zile hazimu. Akizishika zile udhu hajatenguka, ni kile tu bakora yake ile. Na hata kama imeanguka chini udhu utatenguka, kama tulivyosema nyuma kwa Almuradu bilfarji bifarji aladami qubulahu, njia mbele, wala mabana, japo kwamba imepambanuliwa haipo ndani ya mwili. Haithu sumia farjan, kwa namna kila mmoja akiona anasema do hii ala hii, mfahamu eh? Hakuna atakaye babaika akasema ah, hichi sijui kigongo mwingine anasema ah, sijui jongoo kakauka huyu sijui kitu gani. Kila mmoja anajua hii ala. Sasa kishika udhu umetenguka, madam bado inanasibishwa, kila mtu anajua hii ala mwanadamu, sawa eh? Walau ashalla, hata kama imepoza haifanyi kazi. Wa huwa fi rajuli, yuko katika mwanamume jamiu dhakari, na wa huwa fi rajuli, kwa mwanamume jamiu dhakari, dhakari yake yote, illa ma nabata alayhi alana, isipokuwa ile sehemu ambayo zimemea nywele za kinena, kwenye kinena kwa ufupi, kwenye kinena udhu utaanguka akishika kwenye kinena pale panapomea nywele pale, na ala pia zinaota nywele, lakini kusudia ni ala tu peke yake ndio inatambua udhu. Naam. Kazungumza mambo mengi bwana Bajuri. Tutaambizana hapo tena mbali watu wajue. Unafahamu? Wa amma albadhru, albadhru kile kijogoo kile cha mwanamke kile kidogo kile, unafahamu eh? Kina jina lake hatuna haja kutaja sisi hapa. Mimi nimesema tu kijogoo basi katika njia yake ya mbele mwanamke kile, unafahamu? Ndio plug yenyewe kile. Pia kigusa mwanamume au yeye mwenyewe yule mwanamke akishika udhu umetenguka. Unafahamu eh? Haya. Wa amma albadhr wa huwa lahmatu, kinyama cha annashir chenye kumea kuinukia, fi a'la alfarji, kiko juu katika ile njia yake alfarji almar'i, katika tupu ya mwanamke. Fa huwa naqidhun ala almutabi, natengua udhu pia inda ramli, kwamba ramli bisharti kaunihi muttasilan, kwa sharti kwamba kiko pale pale kijatoka. Khilafa Ibn Hajar fi qawli bi annahu ghairu naqid. Sheikh Ibn Hajar anasema kitengua udhu kile. Wakhtalifiana vibaya. Haya, kuna khilafu tena ndani.
Wa ama aljinni, ama jini, ama kushika tupu ya jini, fahuwa kal adami, kama mwanadamu, binaan, hala kujengea, ala hili munakahatina lahum, kwamba akishika pia tupu ya jini pia udhu utatenguka. Kwa sababu gani? Kwa kujengea kwamba ni halali kuoana nao, lahum, wa huwa almu'tamad, qawl mu'tamad. Hey, wanadamu waweza kumwoa jini kwa wameshafahamiana wenyewe. Taka hapa tulisema humu ndani Sheikh Bajuri, Wa ama aljinni, ama jini, fa huwa kal adami, ukimshika njia yake ya siri ya mbele ya nyuma, udhu umetenguka. Binaan, hala kujengea, ala hili munakahatina lahum, kutokana na kujengea kwamba ni halali kuoana nao sisi na wao hawa. Wa huwa almu'tamad, na mu'tamad. Walau massa alkhuntha dhakarahu wa salla thumma bana annahu rajul lazimahu al-i'ada. Na anasema khuntha, khuntha ni yule mwenye njia mbili mbele, ya kiume na kike, sawa. Asa amemshika hali ya kwa bado khuntha, ameitwa khuntha kwa sababu bado hajabainika kwamba ni mwanamume au mwanamke, ndio maana akaitwa khuntha, khuntha mushkil, sawa. Asa akashika ala yake ile dhakari ile yule khuntha, tupo, kisha akaswali, kisha ikabainika, thumma bana, kisha ikadhihiri annahu rajulun, kwamba ule ni mwanamume, kumbe khuntha ule, lazima huu al-i'ada, lazima huu al-i'ada, lazima irudishe ile swala aloiswali baada ya kumshika tupu yule khuntha, airudishe ile swala, kwa maana ana udhu kwamba ikiwa akagutuka matokeo yametokea pale pale kubainika kwamba ule sasa ni mwanamume, atarudisha na udhu pia, alafu aswali. Tupo lakini naam. Kama dhanna taharata fasalla thumma bana muhdithan, kama le swali, kama anajiona yuko tahara, baada ya kumaliza kuswali akagutuka, kumbe ilikuwa sina udhu, hukumu yake nini? Lazima arudishe swala, atawadha alafu arudishe swala, kipimo chake sawa. Haya, na Mtume sana maana ya hadithi ndio kasema, man massa farjahu faliyatawadda, aliyeshika tupu yake na atawadhe, ashika tupu yake na atawadhe. Bali kuna hadithi nyingine inasema man massa dhakaran faliyatawadda, mwenye kushika dhakari atawadhe. Hapa imekuja dhakari yote sawa, yake ya mtu mwingine kwa tanwini, dhakari yote, na maana ya tanwini ikija wakati mwingine, wa huwa shamilu li nafsihi wa li ghairi, sawa, makusanya sawa dhakari ile kashika yake au mtu mwingine. Alafu anasema ama khabaru adami naqdi bimasil farji, ama hadithi inayozungumza kukosekana kutenguka udhu kwa kushika tupu, famansukhun, habari ya hadithi hiyo imefutwa hukumu yake, haifanyi kazi. Asitakaye pata hadithi mtu akaona hadithi hiyo inafanya kazi, haifanyi kazi, mansukhun, hukumu yake imefutwa. Inayotumika ni hii ambayo akishika tupu udhu umetenguka dhakari yake, sawa yake au mtu mwingine. Tupo jamani? Naam, kama qalahu Ibn Hibban wa ghayruhu, kama alivyosema Ibn Hibban na wengineo rahimahumullah. Wakadhaa qawlu, na vile vile neno lake ai sakitun, pia lenye kupomoka, manake min baadhi nusakhin, kama nilivyosema vile imepomoka katika baadhi ya nusakha nyingine. Tayib, haya natazama ndani ya hashi humu, pengine tutapata faida ambazo zitaweza kuzieleza. Hasha hii yote ina faida, sio kama haina faida. Hasha yote ina faida. Naam.
Faslun, anasema tatima min alqawaid almuqarrara allati yanbaghi alayha alkathir min alahkam istishabu alasli wa tarhi ash-shak wa ibqai ma. Naam, haya tuendelee mbele. Anasema faslun, hii ni fasl fi mujibati alghusli, katika mambo yenye kupasisha kuoga. Yaani mtu akipatwa na jambo itakuwa sasa ni wajibu kwake kuoga. Tuko eh? Walladhi, nasoma matni tu basi, sawa? Nasoma matni. Walladhi yujibu alghusla, na ambalo hupasisha kuoga, sittatun, ni mambo sita. Moja tu ikimpata mtu takuwa anaambiwa lazima aoge. Sitatu ashia, sitatu ashia, mambo sita. Thalathatu ashia, mambo matatu. Tashtariku fiha ar-rijalu wa nisa, mambo matatu anashirikiana wanaume na wanawake katika mambo matatu hayo, sawa? Wa hiya iltiqa'u al-khitanaini, wa huwa iltiqa'u al-khitanaini, kukutana venye kutahiriwa viwili, kutahiriwa viwili, mwanamume anatahiriwa na mwanamke pia anatahiriwa. Unafahamu eh? Katika Zubada na Ubeti anasema wal isma min untha, isma min untha wa kamratun qata tanasuha wa akhdhu min janibi wal isma min untha. Hapana, kwa ubeti amezungumza na Zubada kwamba mwanamke pia wal isma, kitu kichache katika hicho badhlu tulikusudia, tulitaja albadhlu ile ana chongo kidogo mwanamke, ili asiwe machachari, atulizane. Ikiwacha kile moja kwa moja kinakuwa ndio kinaleta rabsha. Lakini wengine wanaomba kinapo vile vile. Kuna wengine ndio anakeketa, wanasema ile kukeketa wenyewe wana lugha yao, kwamba anamtoa chote kile, anakuwa hana hisia tena, anakuwa hana hisia. Wafanyana sijui Masai sijui kina nani hao ndio wafanya mchezo huo. Wengine wanasema mpaka Wasomali. Haya basi, thalathatu ashyaa tashtariku fiha ar-rijal wa nisa, mambo matatu katika sita wanashirikiana ndani ya mambo hayo wanaume na wanawake. Wa hiya iltiqa'ul khitanaini, kukutana venye kutahiriwa viwili. Vikikutana tu wote wataambiwa lazima akoge. Tutakuja kueleza ndani ya sherehe. Wa inzalul manii, na kutoka na manii. Mwanamume akitoka na manii lazima akoge, na mwanamke akitoka na manii kwa njia yote ile, kwa kuangalia, kwa kufikiri, kwa kuota, kwa kujichezea, yamemtoka manii, tambua lazima aoge. Sawa eh? Ya pili, wal maut, na kufa. Yote akifa mwanamume akifa mwanamke, wote hukumu yao lazima waogeshwe. Sawa eh? Hayo ndio mahusiano mwanamume na mwanamke washirikiana. Wa thalathatu, na mambo matatu. Naam. Wa thalathatu, na matatu. Wa thalathatu, na mambo matatu takhtassu biha an-nisa. Wa thalathatu, mambo matatu, takhtassu an-nisaa, takhtassu biha an-nisaa, yanahusu wanawake wanahusika nayo mambo matatu hayo. Takhtassu biha an-nisaa, wanawake wanahusika na mambo matatu hayo, basi wanaume hawamo. Wa hiya al-haidhu, ni hedhi hiyo. Tutakuja kueleza hedhi ni damu gani. Kimpata hedhi ikikatika, tambua lazima aoge. La pili, wa nifas, na nifasi, hiyo ni damu pia baada ya kuzaa, ikikatika tambua lazima aoge. Walwiladatu, na kuzaa, akizaa akimaliza kuzaa tu kishapata ujambo, ana nguvu, tambua enda kaoge. Sio akizaa tu ainuliwa panda kaoge, kwa hajiwezi. Kishakuwa na nafasi yake ya jambo, maumivu yamepungua, tambua akaoge. Hayo ndio mambo sita ambayo matatu wanashirikiana wanaume na wanawake, na matatu yamehusu wanawake peke yao. Likitokea moja katika hilo, mtu atambua lazima akoge. Tutafikia hapo na sisi tutakuja kuondokea wiki ijayo inshallah pamoja na sherehe. Wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.